Ndoa nyama ya ulimi umeikosa.
Na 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 na. Oh, oh, oh.
Shoga yangu, usione nimekutoa pale, nimekuleta hapa.
Niambie.
Si unakumbuka kipindi kile nimekuja nikakwambia shemeji yako haonekani? Si ulivyoniambia nirudi nyumbani, karudi zangu nimetulia. Bwana yule karudi baada ya wiki. Kurudi kabadilisha nguo. Kavaa nini hivi?
Kanzu.
Bwana yule kaja, kavaa kanzu, kavaa bagashia na koti.
We.
Kumuuliza, bwana wewe, hizo nguo umezitoa wapi? Maana siku ile uliondoka tu kawaida. Akaanza kuniambia, "Oh, mimi nimeoa. Kwa hiyo una mke mwezio sasa hivi."
We.
Mama.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Tumeshakaribia. Na ndule mwali wangu.
Abe.
Tumerudi kwa mara nyingine tena na kwa siku nyingine. Tumekuja kukutembelea na kukuaga. Nandule, mimi ndo somo yako, mimi ndo kungwi wako, na kuomba ulioambiwa yote afanye kazi. Hatujaja juzi, hatujaja jana, kilo tumekuja, mambo mengi tu yametupitia hapa katikati, lakini ninachokuomba ulioambiwa yote yafanyie kazi. Na maanisha kwamba hutomwona shangazi yako asubuhi, mchana, jioni. Hutomwona ndugu yako yoyote. Mwanangu, haya maisha uvumilie tu. Si unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Maisha kupambana. Maisha yana changamoto za kila aina. Leo mpya mtoka saba kama hivyo umependeza. Alhamdulillah. Bado hujakupa zile sifa zako za kusema umenawili, umeshanenepa. Bado. Shangazi, kama kuna jambo ndani ya wiki yote iliyoisha, kuna changamoto yoyote, naomba tusameane. Maana mimi binadamu kama binadamu wengine. Afu isitoshe kwenye shughuli ina mambo ni mengi. Mimi jambo moja nimefurahia kweli, mimi ndo kungwi, mimi ndo somo, afu ni jirani. Kwa kama kuna kingine zaidi hapo, shangazi, tusameane. Tusije tukavunja ujirani, tusije tukavunja chochote kwa ajili ya mambo yaliyopita. Mimi mwali wangu kwenye hilo nakusii na kusii tena. Ishi vizuri na majirani zako na ndugu na familia. Atakayekupenda, asiyekupenda, wewe mpende.
Ana nyumba ndogo Bashura.
Makubwa.
Hapa penyewe hapo tumekutana hapo barazani. Nilikuwa natoka. Kuna sehemu naenda alafu nipitie kwako. Nije nikueleze maana yalionikuta makubwa. Ili unipe kaushauri tufanyaje? Maana wanasema udugu kufaana na sio kufanana jamani.
Hey, mwali limekuta jambo. Hey, sasa umeanya.
Umeanya kukuchambisha huna. Halo, Nakuangalia sikumalizi. Mashula wewe. Mtoto wa kihehe. Kama ulikuwa unamlisha mbwa, wenzako wanamlisha panya huko. Hivi kabila gani huyu mwanamke?
Basi dada mwana, usiyamalize maneno. Cha kufanya tu nisaidie mimi mdogo wako Mama Ashura, mimi udugu wako. Hapa nimekwama. Sijui unanielewa.
Haya mdogo wangu. Unataka nikusaidieje?
Yaani wewe nisaidie tu mume wangu arudi.
Kwani alivyoondoka ondoka hapa hivyo alivyorudi alikuambia nini? Alikuwa gaga vipi mpaka kuondoka?
Yaani hapo nahisi ndo pazito zaidi. Alivyokuja Bashura sikuruhusu hata akae. Nikaanza kumhoji pale pale mlangoni. Alivyoniambia ameoa, mimi kwa hasira zangu nikamtwanga kofi. Akaniambia, "Oh, zamu ndo umefuta. Nilikuwa nakuja kuanza zamu kwako. Basi ngoja nikaendelee kwa bi mdogo." Nikasema nitoke nje nimbembeleze mume wangu. Kwani nilimkuta? Nilikuta vumbi tu.
Mimi nimemalizana na mwali wangu.
Nandule mwanangu.
Amen.
Mimi sina maneno mengi ya kuongea. Ila kama nilivyokuambia kwamba mimi nishakula pesa ya watu. Kule nyumbani sikuhitaji, na kile kitanda chako mwanangu nishamweka mtu mwingine. Si unanielewa mwanangu?
Nakuelewa shangazi.
Kitu kingine mtoto wangu kipenzi, ukigombana na mume wako utakiwi kuja kunielezea mimi, unatakiwa uielezee familia yako. Mumeo ndo anatakiwa kuja kunielezea mimi. Sio mmegombana kidogo nenda kwa shangazi, nimegombana kidogo nenda kwa shangazi. Mimi nitachoka. Unatakiwa uende familia ya upande wa mume wako. Mimi sina mengi ya kuongea, na machache tu. Kikubwa upendo, uvumilivu na kumheshimu mume wako pamoja na wakwe zako. Nadhani umenielewa, na mengi tumeongea, mengi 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 sana. Haya tu machache tu tunakukumbusha kumbusha ili usisahau. Tumekuja hapa tujue kabisa tujamtupa mtoto, tumemuozesha.
Sawa shangazi, nimewaelewa. Haina shida, tupo pamoja.
Udugu wangu, kwanza hongera.
Asante.
Hongera sana shoga yangu. Umenifurahisha, tena umenifurahisha haswa. Shoga yangu, ndoa ina mambo mengi. Tena mambo mengi haswa. Watu wanazitafuta hadi kwa waganga, hadi kwa mafilimasa, lakini wanataka ndoa. Upo shoga yangu? Naomba utulie. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Mumeo msikilize, umtii, usimjeulie. Kwa hiyo shoga yangu, wewe tulizana, jielewe. Sina mwenzako mpaka sasa hivi nimetulia kwenye ndoa yangu kwa sababu namtii mume wangu, namheshimu, simjeulii wala simbiduli mdomo. Mimi sina mambo mengi, mimi kama shoga yako nipo lele lele, nimefurahi, nimeenjoy. Watu, shoga yake kaolewa, nimwambia ndio, nyota inawaka. Na sasa ing'alishe, so mumeo umeona si nini, unaanza wewe ndio wewe, tulia mama. Tulia shoga yangu. Mumeo tena ikibidi umemkosea hadi goti. Watu wa zamani walikuwa wanapiga na magoti. Unamletea maji na magoti mama. Mume, darling, honey, sweetheart. Sawa shoga yangu. Mimi yangu ndo hayo. Mimi sina mambo mengi, mimi nikuja tu kukukumbusha. Ila nimefurahi hatari. Mimi na ndoa na wewe una ndoa. Wambea wakae pembeni na tusizame kwa television. Tupo hapa tumeganda. Huku. Mimi shoga yangu sina mambo mengi. Mimi nakutakia ndoa njema, nakutakia maisha mema. Mimi naenda zangu kuwapikia familia yangu. Mume wangu yupo nyumbani ananisubiria. Wewe unamsubiri mume wako kwako?
Ah, mwali wangu.
Mimi namsubiri wangu.
Mimi sio mkaaji. Nimekuja tu kukutembelea kwa siku ya leo na ninakuacha kama ifuatavyo.
Jamani, hata kunywa maji, maana mlivyonipigia tu simu mimi nimepika chakula kipo ndani, nimeandaa na juisi kwa ajili ya wageni.
Chakula kipo kingi, atakula nani?
We mwali wangu we. Vyakula vipo ndani vingi. Huo ni upya. Mwanaume ataenda atarudi kakuletea kuku nusu.
Wewe muache.
Kutakucha asubuhi kuku hujamaliza amemdonyoa donyoa tu. Atakuletea samaki, vitakaa ndani ko. Huu wakati wako tumia, lakini kuna wakati utafika ule wa kutafuta chunga barabarani. Kutafuta ugali na chumvi. Mwali wangu naomba vishindo uvistahimili. Tena uvistahimili kabisa kama vishindo vya Yakoma. Kaza moyo. Haya ni maisha. Yaani yote ni maisha. Nilivyosema hivyo ndio umenikumbusha. Maisha kuna kupanda na kuna kushuka. Kwa ni leo hii sio tena ndo sifa kisa ndani kipo ndani wewe unatangaza nje na kitu hiki. Hapana, kuna vitu vingine unafanya sama. Mimi nakuombea tu dua kwenye ndoa yako.
Mimi mwenyewe sikai, mume wangu ananisubiri nyumbani.
Tunasubiria na wanaume zetu.
Haya, bwana wasindikize.
Haya.
Ngoja tule ndoa kwa heri. Akili kwenye mkichwa.
Na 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 na.
Kwa hiyo sasa ulikuwa unataka mimi nikusaidieje?
Yaani shoga yangu hapo cha kufanya. Kama kuna mtaalamu yoyote unamjua anaweza kumvuta mume wangu arudi kwangu, tufanye tu hivyo.
Sasa nimekumbuka. Unakumbuka yule mkaka nilikwambiaga siku ile? Ananitaka, ananifatafata.
Ah, yule bonge.
Ehe. Kumbe yule mganga. Watu wanaenda kwake wanapona.
Au unataka hela yangu tu iende katumike?
We, usimuone vile babani sharobaro, mganga yule.
Sio tapeli mjini hilo.
Mganga kabisa yule. Na mimi na wasiwasi sijakaniloga tu nikampenda kweli. Sasa basi, mimi nitaenda kumfuata yule niongee naye.
Fanya hivi. Nenda leo leo jioni. Kesho tudamke tuende.
Yaani leo nikimpata naongea naye, nikimkosa leo nitampata hata kesho kwa sababu yule kuna sehemu akaukagi.
Haya, nashukuru maana cha msingi hapo umeniambia ni mganga mzuri. Mimi naamini ndio unakoenda kuchukua vidawa dawa vyako kwa vya kudangia.
Hai.
Haya.
Mama, mama, mama.
Unajua nini mume wangu?
Naam.
Kwani zamu umepanga siku ngapi?
Siku 7 tu.
Siku 7? Sasa mume wangu mpaka uende huko urudi hapa. Mimi sishachoka tayari.
Sio nyingi bwana. Si unaona wewe mwenyewe, si unaona nipo kwako leo.
Nataka siku 7 nyingi ujue. Kwa hata siku 3 kidogo ingekuwa nafuu. Mpaka nitakusahau. Wow. Karibu mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Pole.
Asante.
Ndio narudi saa hizi.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo mama?
Sijambo.
Mbona vumbi? Kulikoni? Umetembea kwa mguu, gari haijakufuata leo? Imekufuata? Au unacheza sana? Ah, kabadilishe kwanza nguo basi. Na ilo begi mpaka umalize mwanangu, kibiongo lazima.
Alafu mama, Mimi nitakuwa hapa mpaka Jumatatu ndo nitaenda nyumbani.
Oh. Sawa mwanangu, haina shida. We relax tu. Wewe wala usijali, enjoy kabisa. Hivi mume wangu, Huyu mtoto kwa nini asiwe anakaa tu hapo? Naona kama anapata tabu. Mara ameenda, amerudi, ameenda, amerudi. Akae tu hapa. Alafu kingine, mimi ninavyokaa hapa peke yangu, wewe ukienda kazini mimi nakuwa sina mtu wa kupiga naye story. Ye kama hivi ameenda, amerudi, napiga naye story walau mbili tatu.
Bora nimekuona Kibongemayele.
Yaani kabla hujaendelea kuzungumza, nasema kweli Mungu mwache aitwe Mungu. Na Mungu siku zote hali maneno. Mungu anakula dua za watu. Kabla hujaendelea kuzungumza, labda nikuulize ile jambo langu mimi na wewe limekaa kaje?
Tuachane na hayo. Unajua nina shida. Kwa kutafuta kote kuna shida imenikaa hapa.
Wewe zungumza tu, yaani utakachokizungumza wewe mimi nitatenda. Unaambiwa ametenda maajabu, ni mimi kwako wewe.
Hey.
Wewe zungumza nitatenda tu.
Yaani shida yangu hivi. Nilikuwa naomba unisaidie. Nina shoga yangu. Shoga yangu ana matatizo na mume wake. Mume wake amekimbia nyumbani. Mwisho wa siku anakuja kurudi anamwambia ameoa mke wa pili.
Ha?
Hivyo unavyoona hapa, shoga yangu amechanganyikiwa mpaka amechanganyikiwa tena. Kwa hiyo nimekuona hapa ndugu yangu, naomba unisaidie Kibongemayele.
Yaani hilo limeisha mwana. Yaani Kibongemayele mimi hakunaga jambo ambalo linanishindaga. Wewe njoo ofisini, haya mambo yanawezekana. Mimi siwezi nikakupinga bwana mwana. Unajua mwenyewe ninachokihitaji kutoka kwako. Kwa hiyo nakuomba, limeisha ili kwa upande wangu. Unaniamini?
Na mimi nakuamini, yani ninavyokuamini wewe. Na yani 100% najua jambo litaisha.
Sasa lakini labda nikuulize, huyo shoga yako kuna kosa ambalo alilifanya kwa mumewe au ni mazingira yetu ya kibinadamu tu?
Hilo halina shida. Nilivyopanga kuna siku nitakutanisha wewe na mwenzako. Ila tutaongea kila kitu pale. Kuhusu huyo mtoto tutapanga pale, wana huyu anatakiwa kae huku na huku, mtakiana zamu kama ni hata mkitaka mwezi mwezi. Ni nyinyi sasa. Mimi sina shida tena hapo.
Ah, sawa. Lakini sasa tunaenda lini huko? Alafu nikwambie kitu nimesahau. Kuna juba nilikununulia jana. Lipo hapo kwenye huo mfuko chumbani hapo. Kaangalie kwanza uvae tuone.
Ila mwanao unavyompenda unamdekeza.
Lazima nimpende. Au wewe mwenzangu upendi?
Ah, kwani nisipende wakati wewe mama yake.
Umesema tutaenda lini?
Ah. Hilo nafikiri utapanga, sio muda mrefu. So mimi mwenyewe nilipanga niwakutanishe. Kwa hiyo ni jambo tutalipanga usiwaze.
Ah, sawa, haina shida kwa sababu wewe umepanga. Siwezi kupanga. Mama, umependeza mwanangu. Asante. Tukipata tena kingine kama hiki kwa viwili safi.
Kuna siri nimeijua sasa hapo. Unajua huyu anapenda sana huku. Kumbe unamdekeza. Yaani unampenda mpaka mnafanana sasa.
Oh jamani, tumefanana sasa.
Sana.
Anda kacheze mwanangu, sawa eh? Haya.
Mimi sina kipingamizi. Yeye ana relax tu, kaja huku, kaenda kule hivyo yani. Hamna shida.
Sawa, haina shida kwa sababu wewe ndio umeamua na wewe ndio mpangaji. Mimi sina pingamizi.
Hapa fanya maisha.
Basi simuza nikapike, si unajua? Na mtoto ndo kisharudi hivyo.
Madikodiko.
Madikodiko.
Wow. Mapenzi si ndio haya? Sio kama mabeberu. Wewe nipe. Nini bwana? Mapenzi kama haya taratibu. Na relax. Mapenzi kibabe babe bwana. Ah. Ndio maana mimi kila siku ingekuwa ni amri yangu mimi nakaa huku kila siku.
Mambo tu ya binadamu tu. Kesho tukija ndio utapata kila kitu. Data zote.
Kweli binadamu ni wabaya. Yaani ni bora walinyama kuliko walimwengu. Lakini mwana, mimi labda nizungumze kitu kimoja. Kila siku wewe unanikataa, kila siku mara hutaki kunijibu, lakini kwa sababu umekuja una shida, naomba basi na mimi tatua shida yangu. Mimi kila siku nakuwa naongea kama mtoto mdogo bwana, mimi nachoka bwana.
Nishaanza. Sasa basi Kesho tunavokuja. Yaani ukishalimaliza jambo la shoga yangu, hayo yote yanakwisha.
Basi sawa, nitalifanya kama la kwangu.
Yaani lifanye kama la kwako, libebe kama la kwako.
Hakuna shida.
Hayo yote yanaisha.
Sina, utanikubalia?
Hamna shida mimi tena.
Basi sawa, limeisha hilo.
Fanya hivyo tu.
Baridi. Mwana.
Kweli?
Sipumui kwa ajili yako.
Utapumua kesho.
Hapa naongea tu ili mali nimevaa tu hivi kuzuia mchanga usiingie sehemu husika, lakini haya hamna shida. Wewe njoo ofisini na shoga yako.
Basi hamna shida.
Haya. Haya. Yaani kweli katika maisha jisaidie na mimi nikusaidie. Huyu anashindwa kunijibu kwa sababu sijamsaidia. Basi hili swala lake nitalifanya kama la kwangu. Na nikitimiza tu hawezi kunichomolea katika hili. Mimi lazima awe wangu huyu bwana. Anipinge yeye nani bwana? Sasa mtu kama mimi unanikataaje? Lazima niwe wake tu. Nataka niwe wako. Baridi, hamna shida.
Oh mwanangu. Wow, jamani. Mama huyo. Mtoto wa mimi huyo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Mzima.
Mzima.
Za shule.
Nzuri.
Mbona umechafuka? Ulikuwa unacheza? Usiwe mchafu kiasi hicho, sawa? Unajua mimi mama yako nakupenda eh? Vipi kwa walimu wanasemaje?
Sasa hasemi kitu.
Hawasemi kitu? Kwa hiyo umekula?
Tumekula saa 5.
Umekula saa 5? Mbona leo mapema?
Nilikuwa nimewahi kurudi shule.
Oh jamani, pole. Kwa hiyo unakula nini? Kakupe wali au ugali?
Biskuti tu na juisi.
Unavyopenda vitu vitamu wewe. Hebu kabadilishe nguo basi afu uje uchukue hela, sawa?
Haya.
Karibuni. Karibuni na wasikiliza. Mnaweza mkazungumza shida yenu.
Nimemleta shoga yangu huyu hapa, ndio mwenye matatizo.
Karibu binti. Unaweza ukazungumza ambacho kinakusibu na usiongope hata kimoja. Mimi sijaribiwi. Tuko sawa? Unanielewa?
Nakuelewa.
Zungumza shida yako.
Shida yangu mimi ni mume wangu. Alipotea ndani ya wiki moja. Baada ya kurudi akanitaarifu kwamba yeye ameoa.
Mama, swala lako ni dogo sana. Na hili swala lipo ndani ya uwezo wangu. Unaweza ukazungumza, unataka tulifanye fanyeje au nikusaidie kwa njia gani? Tuko sawa?
Ndio.
Sawa? Zungumza. Unatakaje?
Nilichokuwa nahitaji mimi, mume wangu arudishe tu mapenzi kama mwanzo na bi mdogo abaki tu kuwa bi mdogo.
Mtoto wangu huyu anavyopenda vitu vitamu. Na ila yenyewe si kama nimeweka wapi. Si ndio ishapotea? Bora nimeiona. Mimi akija hapa kuta hamna hela atanuna kitu. Shabadilisha. Bora ile nzuri nzuri ninayopenda mimi. Ah, chukua hela. Anunue msie.
Alafu mama, baba yuko wapi?
Babako tangu ameenda kazini hata hajarudi mpaka saa hizi.
Haya sawa.
Usisahau kuvaa ndala, maana ukitembea peku uchelewe.
Mama, tia nia yako humu. Kama hata usiogope.
Kwa sauti au?
Tia nia yako kimoyo moyo. Zungumza unayoyataka. Hey. Hey. Hai. Hey. Swala lako linawezekana. Swala hili ni dogo mno, lakini inabidi ufuate haya nitakayoyazungumza na unisikilize kwa umakini. Ukikwepa hata moja, uweze ukafanikiwa na utamkosa mumeo mama. Sawa eh? Tunaelewana eh? Nahitaji mate yake asubuhi anapoamka tu kwenda kupiga mswaki. Nahitaji nipate yale maji atakayosukutua, uyaweke kwenye chupa, uyalete hapa. Tunaelewana? Nahitaji nipate na kucha zake mama, nipate kucha zake za mikono na za miguu mama, sawa eh?